Usafiri wa reli nimesema hapa. Sekta ya reli ina sheria. Kuna sheria ya shirika la reli Tanzania ya mwaka 2017. Kuna sheria ya reli ya Tanzania na Zambia TAZARA ya mwaka 95. Kwa hiyo zile sheria zao ndani yake zinaweza kutengenezwa kanuni ambazo sisi tutakuwa wasimamizi. Tofauti ya shirika la reli na TAZARA, kwenye sheria TAZARA sasa hivi anayedhibiti wanamuita Government Inspector of Railway GIR ni serikali, kwa maana wao wanatambua serikali kwa serikali, ambaye kwetu sasa Wizara ya Uchukuzi. Wizara ya Uchukuzi wao tunafanya nao sisi hizo kazi, na kwa uhakika tunafanya sisi kwa kushirikiana lakini na wataalamu wao wa wizara, sababu wizara naye ina wataalamu upande wa reli. Tunavyokwenda, kwa mfano hii ajali imetokea juzi, sisi ni sehemu ya uchunguzi wa hiyo ajali na tunapeleka taarifa ya serikali kwa wizara. Hatumwandikii sisi TAZARA kwa sababu protocol ile inataka yeye awasiliane na wizara. Ila tuna mapendekezo ya kufanya marekebisho ya sheria na katika level ya wataalamu ishapita ili kuona namna gani pia kwenye sekta hii tutadhibiti vizuri. Kwa hiyo kuna sheria hiyo, kuna sheria za usafiri ya mwaka ya usafirishaji transport na leseni ya mwaka 73 ni sheria za kisekta. Lakini tunatoa leseni, tunahuisha leseni na kufuta leseni. Mkisikia tumesimamisha magari, tuna uwezo wa kufuta. Yani ni mamlaka ulionayo. Sasa unatakiwa tu uitumie vizuri kiudhibiti. Kama unaona huyu akiendelea kutoa huduma ni hatari, ujiridhishe kwamba unahitaji usitishe au ufute. Hatujawahi kufuta leseni moja kwa moja, maana yake sasa Mtanzania atakwenda wapi? Tunajitahidi sana kutoa elimu kwenye eneo hili na kuwaelekeza ili wafanye biashara zao kwa weledi. Watu wengi wanaingia kwenye biashara hawaijui vizuri. Pia tunazingatia sheria za kisekta kwa kusimamia viwango vya ubora katika huduma ambazo zinatolewa pamoja na usalama katika maeneo hayo, kusimamia viwango vya masharti ya utoaji wa huduma zinazodhibitiwa.